Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mustakabali wa elimu kwa watoto na barubaru wa Kirohingya uko hatarini, limesema shirika la UNICEF. Nilianzisha shirika la kuwasaidia wanawake wajane baada ya mimi mwenyewe kuchungulia kaburi, asema Diana Kamande. Kulikoni? Na ikiwa ni Ijumaa tutajifunza Kiswahili. Leo tuko visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Usiende mbali. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Ijumaa ya Agosti 16 mwaka 2019. Karibu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema miaka miwili ya harakati za kila uchao za kujikwamua kimaisha kwa Warohingya waliosaka hifadhi nchini Bangladesh zimetumbukiza nyongo mustakabali wa elimu kwa kizazi kizima. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Miaka miwili imetimu tangu Waislamu 745,000 wa kabila la Rohingya wakimbie nchi yao Myanmar kutokana na mateso na mauaji, na hii leo UNICEF imetoa kauli kwenye ripoti inayomulika zaidi watoto na vijana. Katika ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema suala la kuweza kuishi tu siku kwa siku si jambo toshelezi kwa watoto na vijana wa Kirohingya wanaoishi kwenye kambi Bangladesh. Badala yake, amesema ni muhimu makundi hayo yakapatiwa mafunzo na stadi bora za kujiendeleza kwa ajili ya mustakabali wao. Bi Fore amesema bila fursa za kutosha za kujifunza, vijana wanatumbukia kwenye mtego wa wauza madawa ya kulevya na wasafirishaji haramu ambao wanawaeleza kuwa watawatorosha kutoka Bangladeshi. Ripoti hiyo inasema kuwa wanawake na wasichana wanakabiliwa na ukatili na manyanyaso hususan usiku, ikiongeza kwamba kuwapatia watoto elimu na stadi wanazohitaji ni jawabu la kuwaepusha na matukio hayo hatari. Ripoti hiyo ya UNICEF inasisitiza kuwa wakati janga la wakimbizi likiendelea, watoto na vijana wakihaha kupitisha siku ili waweze kuishi, mustakabali wa elimu uko mashakani. UNICEF inasema watoto 280,000 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 14 hivi sasa wanapata msaada wa kielimu, lakini kati yao hao 192,000 wako katika vituo vya mafunzo, lakini zaidi ya 25,000 hawahudhurii mafunzo hayo. Zaidi ya hayo, UNICEF inasema kinachotia mashaka zaidi ni kwamba takribani watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 18 hawapati fursa yoyote ya elimu, ikimulika mtoto mmoja Abdullahi mwenye umri wa miaka 18 anayeishi makazi ya Kutupalong, ambaye amesema amesoma masomo 6 huko Myanmar, lakini alipofika Kutupalong hakukuwepo na njia yoyote ya kuendelea, na kwamba asipopata elimu hiyo hapo kambini hali yao itakuwa mbaya. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF amesema kuwapatia vifaa vya kujifunza inaonekana kuwa ni kazi kubwa sana, lakini inaweza kufanikiwa kama wataungwa mkono na wadau, akisema kwamba matumaini ya kizazi cha watoto na barubaru hao yako mashakani, lakini hawapaswi kuwaangusha.
Maandalizi na kampeni ya chanjo dhidi ya Ebola kwa mataifa jirani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako ugonjwa huo bado unaendelea ni muhimu, limesema shirika la afya duniani WHO. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa shirika hilo, nchi jirani ya Rwanda ilishachukua hatua madhubuti kwa kushirikiana na WHO na wadau wengine, na sasa juma hili Burundi imefuata nyayo ikianza na kampeni kubwa ya chanjo dhidi ya wahudumu wa afya. Mwakilishi wa WHO nchini Burundi, Dr. Walter Kazadi, anafafanua umuhimu wa kuendesha kampeni hiyo.
Naweza kusema kama hatuyapata ugonjwa wa Ebola katika Burundi, lakini tunaanza hii programu ya vaccination contre Ebola juu ya banakazi banatumika mu mahopital juu ya kuweza kusimamisha ile ugonjwa ikaingia Bujumbura. Iko measure moya tunaingiza, inakuwa kuongezeka kwa ingine ilipokuwa mu Burundi.
Ameongeza kuwa tangu Jumatano wiki hii ilipoanza rasmi kampeni hiyo ambayo itaendelea hadi kila aliyekusudiwa apate chanjo, wameshapiga hatua kubwa zikiwemo
Screening kule kwa airport, fasi batu bako naingia banatoka Congo na migine ingine, juu ya kuangalia kama temperature ya mwili iko juu au kama banaweza kuwa na ule ugonjwa. Tunaisha kufundisha batu namna ya kupimisha kujua kama mtu anaweza kuwa na ile ugonjwa. Tunaisha kutrain banakazi ba mingi namna ya kuondoa ile ugonjwa na vitu vingine ingine. Ile kampanya ya vaccination inakuwa sasa ni juu ya kuongeza kuile Ma measure tulisha kutia mu Burundi.
Kampeni hii inatekelezwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya ya Umma na Kudhibiti Ukimwi nchini Burundi ikishirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO. Na msaada wa kifedha wa kuendesha kampeni hiyo umetolewa na Muungano wa Chanjo Duniani Gavi. Burundi imepokea dozi za chanjo ya Ebola aina ya RVSV Zebov kuwalinda wauguzi hao dhidi ya virusi vya Ebola aina ya Zaire ambavyo vimeiathiri DRC kwa hivi sasa na vinaendelea kuleta changamoto.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Leo tuko visiwani Zanzibar kwenye Bakiza. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Diana Kamande ni mama wa watoto wawili nchini Kenya ambaye katika mazingira ya kushangaza siku moja mume wake alirejea nyumbani akiwa na nia moja tu, kumuua mkewe, wanawe wawili na kisha yeye mwenyewe ajiue. Ingawa watoto walitoroshwa haraka, mama yao hakuwa na bahati hiyo, kwani alikatakatwa kwa mapanga kichwani na sehemu nyingi za mwili hivi sasa zimepandikizwa vyuma na mishipa ya bandia. Baada ya tukio hilo, Diana amebakia kuwa mjane kwani mume wake alijiua baada ya kufikiri kuwa ameshamuua mkewe. Sasa Diana ameanzisha kundi la kuwaleta pamoja wajane ili wasaidiane katika masuala kadha wa kadha. Flora Nducha alifanya mahojiano na Bi Kamande alipokuwa mjini NewYork, Marekani mapema mwaka huu kuhudhuria kikao cha kimataifa cha hali ya wanawake duniani.
Kile sasa tulifanya, maana tuliona namba inaongezeka, tumewapatia sasa, wamejikusanya kwa vikundi. Unapata kijiji hiki kina wajane namba fulani, wanajiunga, wanaenda wanapata cheti chao ili wanaanza sasa kupata ufadhili, kama ni kupitia kwa serikali, kama ni kupitia kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo wanataka kufanya kazi na wajane, na pia kupata masomo. Unajua wajane wanaumia sio eti kwa sababu haki zetu haziko kwa katiba, lakini hawajaelimishwa, hawajui.
Hawajui.
Maana kama wakati nilijipata nafanya hii kazi, nimeweza hata kurudi shuleni, maana nilitaka kujua haki ya mjane katika constitution. Kuna mambo ambayo yaliweza kupitishwa, kuna resolution 1325, kuna mambo mengi sana yamepitishwa, kuna SIDO, lakini yamezungumzia mama mjane, lakini kweli watu hawajakuwa wakijua.
Na je, anatoa ushauri gani kwa wanawake wanaonyanyaswa katika ndoa?
Mimi nataka kuwaambia, nilikaa hospitalini miezi 2 na hakuna mahali ambapo ni, yani mahali ambapo hauna raha kukaa kama hospitali. Maana ukiangalia hivi ni ukuta, ukiangalia juu ni ceiling. Hauna mtu wa kukupa pole. Kila mtu anakuja na swali, mbona hukuondoka mapema? Kwani haukuyaona? Kwa hivyo kama tayari umeona signs, zile ishara, tafadhali usingoje. Maana gari ina spare part, lakini mwili hauna spare part. Mimi niliumizwa, ndio mtu anaona mimi ni mzima, lakini siwezi inua kitu kizito. Kuna wakati kuna baridi sana, kuna vitu siwezi fanya, maana mwili wangu una vyuma ndani. Kwa hivyo usisubiri kuumia pale. Hata kama unasema ya kwamba hautaki kuseparate ama kudivorce, ondoka tu kwa muda, maana wakati ambapo nyinyi wote mmekosana ama kuna shida, wakati huo nyote hamfikiri. Huyu yuko juu, huyu ako juu. Lakini wakati mmeondokeana, mnapatia sasa mafikira yenyu time ya kurudi chini.
Na sasa tunakwenda kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili juma hili ambaye ni Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Anafafanua matumizi ya neno wame katika sentensi yenye nomino mbili.
Leo tutaangazia kuhusu matumizi ya nomino mbili na jinsi sarufi yake inavyokubali. Kwa mfano, ninaposema serikali ya Tanzania ikishirikiana na wananchi wa Afrika Kusini wanatarajia kuendeleza biashara ya korosho, ama nikisema shirika la Umoja wa Mataifa likishirikiana na wadau wa Zanzibar litazindua kampeni ya mazingira. Shirika la Umoja wa Mataifa likishirikiana na wadau wa Zanzibar, hapa tutatumia wamezindua kampeni ya mazingira. Kwa maana hiyo zaidi hizi sentence tutapokuwa tunazizungumzia kuhusu kuwepo kwa nomino mbili, tunatizama upatanisho wa kisarufi kwa kutizama nomino ya mwisho ambayo inatumika katika sentence hiyo, na ndio maana hapa tukasema wadau wa Zanzibar wamezindua kampeni ya mazingira, na huku tukasema wananchi wa Afrika Kusini wanatarajia kuendeleza biashara ya korosho. Kwa hiyo tumechukua nomino ya mwisho ili iweze kupatanishi na kitenzi kinachoendelea mbele.
Shukran sana Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA kwa elimu hiyo. Na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya na kuaga kwa heri kutoka NewYork.